Ni damu iliyoloweka kwenye mchanga, damu yake Duncan Githinji, kijana mwenye umri wa miaka 2 pekee na aliyepigwa risasi na maafisa wa polisi jana usiku mwendo wa saa 1.
Venye nilisikia risasi zimelia juu kuteremka, nikauliza tulikuwa na kwani mtoto wangu ako wapi? Kuteremka nikapata kama amelala hapo chini. Nilikuwa nadhani ametegwa na watu akaanguka. Kwenda kumwangalia nikapata mara ziko nje.
Kwa mujibu wa Joyce Muthoni, mamake mtoto Duncan, matukio yaliyoelekea kwa mwanawe kuuawa na risasi kutoka kwa maafisa wa polisi yanamhuzunisha zaidi.
Walikuwa wamekujia tango ya chang'aa, wanachukuanga 200, wakaambiwa juu leo hatuna pesa, next time mkikuja mtachukua pesa. Wakaanza kutusi wale wasichana. Wale wasichana wakakasirika, wakafikishana na huku chini. Sasa ndio kitendo mimi ilifanyika nikiwa kwa kazi, nikitafuta kwa kaka Kenya kameuawa na ule mwingine first born. Sasa 200 ndio imetuma mtoto wangu akufe, na si muuzaji chang'aa.
Kwa mujibu wa wakazi hapa, utendakazi wa maafisa hao hata hivyo sio jambo geni katika eneo hili la Soweto, baadhi wakilalamika kuwa hawapati usaidizi wa maafisa hao wanapohitajika.
Polisi wanakuja kuchukua hongo huku na wanaenda wanatulia.
Juu kenye wanaweza kudeal nayo ni chang'aa, lakini dawa zimejaa huku, lakini hawaoni hivyo.
Mkuu wa polisi katika eneo la Kasarani Peter Kimani hata hivyo amesema kuwa maafisa hao wawili tayari wamekamatwa, uchunguzi ukiendelea kuhusu matukio ya wakati huo.
Na huyo askari mwenye alimfanyia hivyo namjua, anaitwa Mwangi. Ndio nashinda mtoto wangu alimuuliza nini.
Naweza taka tu haki ya huyo mtoto ionekane, tujue nini waliuliza mtoto.
Kwa sasa familia hiyo imeelekezwa katika kituo cha polisi cha Kasarani, swala kuu ikiwa ni vipi maafisa wa polisi walifyatua risasi hadharani na kumuua mtoto, ikidaiwa kuwa walikuwa katika harakati ya kuchukua hongo kutoka kwa wahusika wa pombe katika kitongoji cha Soweto hapa jijini Nairobi. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.